Ya Mtume inazima ile hasira ya Mwenyezi Mungu, lakini pia inavunja vitimbi vya shaitani. Na ndio maana shekhe amesema ukitaka mambo yako yawe mazuri, ugali uje, yani usipauke hapa duniani, kithirisha, zidisha kumswalia sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Swala ya Mtume ina mafanikio. Kwa mukhtasari tu shekhe, nikiongezea jambo hapa, mimi natoka maeneo ya kwetu Morogoro Mikumi huko. Wale wote waliofanya uvivu kwenye kumswalia Mtume na hata wale ambao walisema maulidi bida haifai, subhanallah, wengi wao wamepauka, hali ngumu sana. Kumbe hawajui, hawakurogwa wala hawakupigwa aini, ni kwa sababu tu wamepunguza ule uzani wa kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam kafikia mahala kahimiza, katuambia sisi tena katumia kauli ya kutufanya sisi tuone kwamba hili sio jambo la ujanja ujanja ama jambo ambalo halina maana yoyote. Kasema sallu alayya haithu ma kuntum. Angalia kitu hichi, nisalieni mimi popote mlipo, fa inna salatakum tablughuni, sala zenu zinanifikia. Msiwe na shaka, kila mkinisalia sala zenu zinanifikia, nisalieni popote. Tafsiri yake, mkiwa mmekusanyika msalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa mmoja mmoja msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unapanda gari, unashuka. Mimi kuna shekhe ameniambia ukitaka kuanza safari na gari yako sehemu yoyote unasafiri, umepanda kwenye gari ama yako mwenyewe binafsi, basi soma aya laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Ukisoma aya hii, safari yako hata askari njiani hakusimamishi, na ikitokea ajali peke yako huumii. Sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo kumswalia Mtume jambo la maana kubwa, na ndio maana wazee wetu wamekokoteza hili jambo, kila mwaka wanajihimiza kukusanya watu wamsalie Mtume. Hatuna haja kuzungumzia wakina nani wanapinga, potelea mbali, lakini wataona wenyewe hali zao zinavyozidi. Mimi nimekuja Dar es Salaam miezi kadhaa tu, lakini nilipofika hapa kwa Sheikh Uthman Michael, nilikuwa na uradi wangu kutoka Singida kwa Sheikh Hanje wa kumsalia Mtume. Mwamba nilivyomkuta akaniambia, ndugu yangu, kama una hicho kitu ngoja nikuongeze kitu mimi. Basi katika salatu ala nabii kuna kitu akaniongezea. Subhanallah. Haya, sitaki niseme mengi, lakini njaa sasa hivi alhamdulillah imeondoka yenyewe. Ni as-salatu ala nabii, ndugu zangu, wala si vinginevyo, hakuna kingine, ni kumswalia Mtume tu. Kwa hivyo na niseme tu pia, nitumie fursa hii Sheikh, kupitia mimbari yako hii, alhamdulillah nimekuta imependeza zaidi. Najua pia ni as-salatu ala nabii, imekuwa studio moja matata kwa as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo kupitia mimbari hii nami nipate kuwaalika watazamaji wa chaneli mbalimbali hizi za Kiislamu. Mimi nitakuwa na shughuli ya Mtume Muhammad sallam katika mji wetu wa Mikumi, Tanzania hii, baada ya mbuga za wanyama, tarehe 20 inshallah mwezi huu unaokuja, mwezi wa 10, kuna jambo pale la kumswalia Mtume, na nimemuomba shekhe aje kushika hadhira pale akiwa na Sheikh Suleiman ibn Umar ibn Hanje kutoka Singida, waishike ile hadhara iwe ya kwao, wawaeleze watu wa Mikumi nani Muhammadi. Hadhara nyingi siku hizi zimeharibika, zimekuwa za siasa. Mimi sipendagi mambo haya, na napenda waandishi wa habari msiache kulisema hili, lipelekeni huko watu walijue. Hadhara nyingi zimekuwa za siasa. Yaani swala ya Mtume inakuwa kisehemu kidogo tu, maulidi yenyewe inakuwa kisehemu kidogo tu, lakini sehemu kubwa tuna mheshimiwa fulani, tuna mheshimiwa fulani aongee kidogo. Nyinyi mkienda kwenye hadhara zao mnaongea. Ni tupunguze kujipendekeza basi, tujipendekeze kwa Mtume Muhammad zaidi. Sheikh Uthman sema mwenyewe, ukiitwa kwenye hadhara mfano ya siasa ya aina yoyote, utaambulia kuomba dua. Sheikh Uthman yuko hapa, Uthman Michael, inshallah atie Fatiha, tuombe na dua Fatiha, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil. Ukimaliza hapo tu huna chako tena, na hata muda wa kuondoka hawajui uliondokaje. Kama ulikuja kwa miguu potelea mbali.
Lakini Waislamu leo tumeharibika kweli kweli. Hadhara ya Mtume yatakuja mambo yote ya siasa matupu, mpaka unakosekana muda wa watu kuelezwa nani Muhammad. Haelezwi, hatangazwi Mtume. Kwa hivyo inshallah hadhara yetu sisi, kwanza wageni wakija watu wa siasa wanakuja wanakaa kwenye mkeka, pamna viti, wanakaa kwenye mkeka, na wakishaka hapo wasikilize Mtume ni nani, wamalize hapo, kama kuna mtehe wapige mchele waende. Tunataka hadhara ya Mtume, aelezwe Mtume, watu wana hamu wamjue Mtume ni nani. Kwa hivyo inshallah nitumie hadhara, nafasi hii, membara hii kuwaalika watazamaji sehemu mbalimbali, karibuni katika staili yoyote, njooni tumswalie Mtume Muhammad. Watu waelezwe Muhammad ni nani, huenda wakampenda wakamjua, na watu wakimjua watampenda. Unafikiri ulimi kama huu wa Sheikh Uthmani ikifikia mahala akaamua kumweleza ile tarehe walau kwa mukhtasari, Mtume alizaliwaje, ikawaje mpaka kabale kaoa, ilikuwaje, utume kapewa namna gani, aliishije na watu maskini, aliishije na matajiri Mtume, aliishije na wanyonge wenye maradhi, Mtume alikuwa wa staili ipi? Watu lazima watampenda, watavutiwa na watu walisilimu zamani kwa sababu tu ya kuelezewa mazazi na utukufu na ubora wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niseme kwamba insha Allah tutakuja zaidi kueleza haya, lakini natamani pia siku hiyo ikifika ile kasida Shekhe utuimbie ile ambayo imekuwa maarufu, watu wanaisoma kila mahala, watu wote waliopita madrasa wakina Chomela, ile madrasa ya Alifu Bete, wakina Omar Almasi, kasida lazima waijue hii. Nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa Nabii, Allahumma salli wa sallim alayhi. Nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa Nabii, ulimwengu ulicheka kwa kuzaliwa Nabii, nyoyo zimefurahika. Kakan, kakan, kakan. Mambo yanakuwa matamu sana kwa kipindi hicho. Kwa hivyo mtazamaji, mimi niseme kwamba inshallah nawe nikualike, lakini pamoja na hayo bila shaka niwaeleze pia na watazamaji, maulidi hiyo atakuwepo Sheikh Uthman inshallah na Sheikh Suleiman ibn Umar ibn Hanja, masheikh mwingine kipindi kingine tukijaliwa. Lakini pia naambiwa Sheikh Bwana Abubakari wa Darasa TV atakuwepo. Saimu Gwao katangaza mapema atakuwepo. Sijui Oba Bwana Omar Almasi sijajua. Lakini sijajua pia Bwana Makiri kama atakuwepo, sijajua. Anasema atakuwepo, mashaallah, kamera zitaenea siku hiyo. Naamini jamangu wa Zanzibar hivi tumuombe Bwana Riyadh, tumuombe radhi, tumpe siku hiyo nauli maalum, au ikiwezekana aingie kwenye gari ya shekhe afike na yeye katika maulidi hiyo. Hiyo maulidi inakuwa ni ya madrasa yetu, Madrasa Shafi. Hiyo sio ya watu wa Mikumi, hiyo ni ya madrasa yetu. Tumeungana na wenzetu wa Neema kutoka Kindai Singida, tunafanya maulidi moja insha Allah, ili mradi watu waelezewe utukufu na umuhimu wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu waliyutofiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran.